Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Tuko na Katona Kashona, karibu studio za Mjini FM ndani ya BCB, Big City Breakfast.
Asante sana. Asante sana do.
Who are you? We ni nani Katona Kashona?
Mimi ni mbunifu wa mavazi.
Okay.
Yeah.
Unabuni nini? Sogea karibu na mic hivi basi, usiogope. Yes, tunataka kusikia hilo base.
Mimi ni mbunifu wa mavazi wa muda mrefu kidogo, na pia nilikuwa mwandaji maonyesho na nilishaendesha onyesho maarufu sana hapa Tanzania la Lady in Red.
Ndio. Okay. Okay.
Aha, labda Asia Idarous.
Ehe.
Asia, ya Asia alipostaafu aliniachia mimi
Yeah.
Okay.
na mimi nikaendesha kwa muda wa miaka 2.
Ndio.
Na hapo baadaye ndo nikawakabidhi Hugo Domingo. Sasa hivi kakangu Mario pale Hugo Domingo ndo analiendesha Lady in Red.
Okay.
Yeah.
Na wewe ulipofanya hiyo miaka miwili ulionaje? Ulipitia changamoto gani?
Sababu hata ya kuliacha kwa sababu changamoto. Ujue industry hii fashion ya Tanzania ni bado sana. Ndio maana unakuta hata mwamko wenyewe ni mdogo sana.
Okay. Ndio.
Unafanya jukwaa la mitindo na kukusanya vijana 100, 70, 50, lakini results zile yale matokeo unayotegemea hayaji kuwa sahihi, kwa sababu hata sponsor kuwapata ni ngumu sana.
Ndio. Okay.
Unaona, kwa sababu unafanya jukwaa, unahangaika kufunga stage, unahangaika kufunga taa, kufunga nini. Ya, ni kuna wakati mgumu kabisa kwenye kupambana.
Wanasema ukiyavulia maji nani
Kivulia nguo maji.
inabidi uyavulie nguo maji uyaoge.
Yeah.
Na katika kuinvest, unapoinvest ama unapoamua kufanya jambo, usitegemee kwamba utafanikiwa muda huo huo.
Yeah. Huo, yeah.
Unaweza ukafanya show ya kwanza, show ya pili, hata zikafika hata 6, 7.
Ndio.
Matunda ndo ukaja ukayapata ama ukayaona baadaye.
Kuyapata baadaye, yeah.
Kwa sababu hata kina dada Asia
Ndio, Asia Idarous.
alianzia mbali, alipambana
Yeah, Asia kaanza pale.
Sana.
na ile na kina Dija Mwanamboka na kanga zao zile.
Kanga za kale.
Kanga za kale alianza toka yuko sekondari anasoma Shaban Robert mpaka sasa hivi
Mimi
Yeah.
amekuja kutimiza 25 years kwenye that industry, lakini bado the struggle is real, ila watu hawakati tamaa, bado wanaendelea.
Yeah. Kabisa. Hawakati tamaa.
Yes.
Sasa
nishabahatika kuwa red carpet host wa Lady in Red mara kadhaa wa kadha.
Yes, I remember. Yes. Yes, I remember.
Okay.
Yes, uli host. And hukuhost uli kwenye red carpet.
Siku host red carpet. Zile interviews za red carpet na nini.
Yes. I remember kipindi hicho ulinipokea pia na mimi nilikuja kwenye mojawapo
Yeah.
Aha.
back then.
Ukiangalia mwaka, kwa sababu nilivyoacha Lady in Red, lakini bado na ushirikiano mzuri na Hugo Domingo.
Okay.
Yeah, Hugo ananisupport sana kwenye mambo yangu na nawashukuru sana.
Ndio.
Na hata ukiangalia mwaka jana Element wakati wanafanya press, mimi ndo niliongea kwa niaba ya Hugo.
Okay.
Okay, hebu tuende kwenye hichi unacho kidesign.
Yeah.
Maana umeshataja makampuni hapa, tusije tukakupa invoice shehe.
Yeah. Okay.
Ehe.
Yeah. Sasa hivi nimehamia kwenye ubunifu wa tie.
Okay.
Boy tie. Na nimefanya hivyo kwa sababu ya kujipambanua kwa kuona ubunifu umefanyika sana Tanzania.
Ndio.
Kila mtu ana design, na kwa mimi sasa hivi nipofikia siwezi kuanza kushona shati nikaweka kitenge nikasema mimi nimebuni, hapana.
Okay. Wengi wamefanya.
Siwezi nikasema nimebuni suti eti mimi designer wa suti. Suti kila mtu kafanya.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwa nilipofikia lazima nifanye kitu tofauti. Show yangu kama ya mwaka jana Serena Hotel pale nilipanda stage na collection ya magari mabovu.
Okay.
Watu wengi wakati niko backstage, nakumbuka niko na kakaangu ndugu yangu Martin Kadinda akaniambia, hii mbona umeitaje magari mabovu Katona? Nikamwambia hii ndo naitaka. Kwa wakati tumepanda kwenye stage watu wote walishangaa kwa sababu mimi napenda vitu tofauti.
Ndio.
Na nilitumia spare za magari kujumlisha na nguo. Kwa hiyo kila mmoja aliyopanda alipanda na tairi la gari, mwingine alipanda na spana, mwingine alipanda na fan belt, mwingine alipanda na kidumu. Unajua ukisema gari bovu maana yake inaenda kuzimikia popote. Ya, kwa hiyo wengine, kwa hiyo nilipopanda stejini watu wote wakashangilia kwa sababu ni kitu ilikuwa kipya.
Ubunifu tofauti.
Ya, wakasema Kweli hapo tumeelewa ulichokuwa nakitaka.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda, lakini bado najitafuta, nikasema hapana. Huku masuala ya nguo kila mtu ana design. Kuna kitu kidogo ambacho Watanzania tunaweza kukiona ni kidogo, lakini sio kidogo.
Ndio, ni kikubwa.
Boy tie ni kitu kidogo, lakini sasa hivi tunaagiza China, tunaagiza Ulaya, tunaagiza wapi, tunavaa.
Yeah.
Designer ni Mchina au mzungu, uko wapi wapi watu wanavaa.
Ndio.
Ni taifa lingine kabisa.
Yeah.
Sisi wa Tanzania kitu kidogo kama hiko kinatushinda. Umeona? Kwa hiyo nikafikiria kwa upana, nikaona hapana.
Yeah.
Ukiangalia chanzo, mimi nilikuwa nasoma historia moja ya chanzo cha mtu alibuni boy tie, walikuwa huko vitani. Si nchi gani huko nimeshasahau. Yule jamaa alitengeneza scarf, wakawa wanavaa wanajeshi. Iwe kama ID kwa wao, ya uniform ya kufahamiana.
Uniform. Kwamba huyo ni askari ama mwanajeshi.
Walivyorudi uraiani jamaa akaiendeleza, ndio likawa vazi la tai.
Ehe. Ehe.
Umeona?
Bow tie, yeah.
Ikawa bow tie.
Bow tie.
Kwa hiyo tumerudi sasa, wao wakaendeleza, sisi ndo tunavaa sasa.
Ehe.
Ifike kipindi kama Watanzania au kama wa Afrika tufikirie mbali.
Ndio.
Yaani lazima tuwe na vya kwetu, vyetu vivaliwe na kwao.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Mimi nimebuni kirungu, tai kirungu kwa sababu napenda leo Tanzania iwe ni sehemu ya ujulikano au mtu akikata nje aseme hii imetoka Tanzania.
Ndio.
Nafikiria bado kuiboresha zaidi iweze kuwa kitu bora zaidi na kikawa kimataifa zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaitwa kirungu tai.
Tai kirungu.
Tai kirungu.
Yeah.
Jamani, kwa wale ambao mko YouTube mnaangalia, nimevaa tai kirungu. Hii hapa, hiyo hichi ndo kirungu chenyewe ambacho sasa ikiwa kwenye suti ile taxi yenyewe inaonekana vizuri zaidi.
Yeah. Vizuri zaidi, yeah.
Actually hiyo sasa tena ni hiyo nadhani wanawake hata pia wanaweza kuvaa na wanaume.
Yeah, wanavaa, yeah.
Yes. Hii ni unisex,
Unisex.
Umeona imempendeza Dora.
hata wanawake wanaweza wakavaa.
Sasa mimi nimefikiria hapo nikivaa gauni yangu ambayo ni haina mikono
Yes,
Yeah.
ya kuanzia half topless, nikaipiga hiyo shingoni inakuwa accessory.
topless. Yes. Yes. Inakuwa tunaweza tukaitumia za
Yeah, kabisa. Kabisa.
Angalia, madesigner tumeanza.
accessory, nikaiweka sideways ama nikapiga suti na mimi afu
Yeah.
Shehe, mimi naipiga hata kwenye nywele hiyo.
nisichomekee, nikataki Yaani hata sio kwenye nywele, hiki kirungu kinatakiwa kiwe hapo. Ukipiga kwenye nywele itakuwa kama vile haitakuwa na utofauti kwa sababu kwenye nywele huwa tunavyo vitu vingi.
Vitu vingi, yeah, kwenye.
Yes, but ukipiga hapa kwenye shingo it makes a lot of sense. You remember back then tulikuwa tunavaa vitu fulani vyeusi shingoni alafu vina kama ka gold hivi
God,
Au kamsalaba au kanini.
kananing'inia hapo ama kamsalaba ama kanini, but this is totally different.
yeah.
Yani kuna kama kile kirungu uchukue alafu ukifunge kamba hivi kwa pembeni ndio inavyokaa, ndio maana inaitwa tai kirungu.
Tai kirungu. Yeah.
Na gharama za kupata na wapi wanaweza kupata Mtanzania anayesikiliza?
Hizo mimi na ofisi yangu Goba La Stanza, lakini sasa hivi naziuza Kinondoni kwa Daudi Duma, Duma Actor, Duma OG, ndio zinapatikana.
Okay. Okay. Okay.